Uchaguzi na Mipaka IEBC imerekodi idadi ndogo zaidi ya wapiga kura katika zoezi la tatu la usajili kote nchini. IEBC ilifaulu kuwasajili zaidi ya wapiga kura milioni. Tume hiyo inayoongozwa na Wafula Chebukati ilikuwa inalenga kuwasajili wapiga kura milioni 6 katika awamu ya kwanza na wengine milioni 4.5 katika awamu ya pili. Idadi hiyo ni ndogo zaidi ikilinganishwa na ya kura ya maoni ya mwaka 2010 na uchaguzi wa mwaka 2013 na ule wa mwaka 2017. Brian Amwai na utathmini wa taarifa hiyo.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inawahimiza Wakenya waliohitimu kuendelea kujiandikisha kuwa wapiga kura katika maeneo bunge yao. Hii inafuatia kufungwa kwa shughuli rasmi iliyoimarishwa ya usajili wa wapiga kura. Katika taarifa iliyotiwa saini na mwenyekiti Wafula Chebukati, tume hiyo ilisema vifaa vitatu vya BVR vinavyotumiwa kuwasajili wapiga kura vitasambazwa katika kila eneo bunge na katika vituo vya Huduma Center kote nchini kwa shughuli hiyo. Tume hiyo inasema kuwa usajili wa wapiga kura ukiwa umekamilika katika baadhi ya mataifa ya kigeni, shughuli hiyo itakamilika tarehe 14 mwezi huu katika miliki za Kiarabu na tarehe 15 mwezi huu nchini Canada. IEBC ilifanikiwa kusajili wapiga kura wapya milioni 1.03 huku wapiga kura 396,163 wakibadilisha vituo vyao vya kupiga kura. Shughuli ya kitaifa ya kuwasajili wapiga kura iliyoanza tarehe 17 Januari ilikamilika rasmi tarehe 6 mwezi huu. Kulingana na takwimu za usajili zilizotolewa mwishoni mwa wiki ya pili ya zoezi hilo, Nairobi, Kiambu na Mombasa zilirekodi idadi kubwa zaidi. Nairobi imesajili wapiga kura wapya 49,746. Kiambu ilipata 26,544 huku Mombasa ikisajili wapiga kura 17,958. Kwa jumla, kaunti 10 za eneo la Mlima Kenya ikiwa ni pamoja na Nakuru zimerekodi idadi ndogo kuliko mikoa mingine. Kaunti hizo zilikuwa zimesajili asilimia 12 pekee ya lengo lao mwishoni mwa wiki ya pili ya zoezi hilo. Brian Amwai, LookUp TV.